Sio wote wanaofanya biashara za online wanapaswa walipe kodi tena na wajiandikishe. Sio wote. Yule ambaye tayari amejiregister na anatumia mtandao kufanya promotion yake hapaswi kulipa kodi kwenye kile ambacho anafanyia promotion. Hapaswi kulipa kodi. Kile anacholipa ni sehemu ya kutangaza na kuongeza mauzo yake ambayo anayatumia kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sio wote. Lakini pili, hata wale ambao wanafanya lakini mauzo yao kwa mwaka hayafiki milioni 4 hawastahili na wao kuchangia. Serikali ya Mheshimiwa Rais imewasamehe. Kwa hiyo watakuja watumishi wetu watatoa elimu sana na watawaweka wazi. Niwaombe msiwe na hofu kwa sababu spirit yetu ni kuwasikiliza, kujua mnafanyaje biashara, kujua namna gani tunaweza tukawezesha ili biashara zenu ziweze kukua. Na pale mtakapotoa mawazo ambayo yanaweza kusaidia kuwezesha biashara zenu, lakini pia na serikali ikapata kiasi inachotakiwa, we are ready to facilitate ili muweze kufikia katika hiyo level. Naomba nyie muwe mabalozi ya jumuiya ya wafanyabiashara kutoa elimu, na watu wetu watakuja kutoa elimu ili hiyo hofu inayozungumzwa na ufafanuzi unaotolewa ambao sio sahihi, sasa ndani ya miezi mitano tuliyotoa utatolewa kwa usahihi zaidi, na nafikiri tutaelewana tu vizuri. Baada ya kusema hayo, niwatakie festival njema, na tuko tayari kufacilitate. Banda letu litakuwepo hapa na tutakuwa na timu ambayo ipo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi ili kila kitu kinachowezekana kiweze kwenda vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kodi yetu. Asanteni sana kwa.